Esta TV imekuja na kitu cha tofauti ambacho kitakujenga wewe mtazamaji wangu kiakili. Tofauti na ambavyo umezoea kusikiliza historia za makabila, historia za wasanii, historia za wanasiasa. Hasa leo tunaenda kitofauti. Tutajifunza jinsi ya kuandika makala kitaalam kupitia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram, blog pamoja na YouTube channel. Katika kuandika makala unatakiwa kutambua miundo ya kuandika makala zipo za aina tofauti, lakini zote zinafuata mfumo wa kuandika makala. Waandishi wakubwa wana njia tofauti ambayo hutumia kuandika makala zao kulingana na umakini wao. Umakini wako na mbinu yako ya makala inaweza ikawa na tofauti kidogo, lakini kuna mbinu ambayo inaweza kufanya machapisho yako au makala yako kuwa na nguvu sana na mwonekano mzuri. Mbinu hizo ni chache, unaweza kuzifata. Fuatana nami mwanzo hadi tamati. Jina langu ni Astrida Sam. Katika kufahamu jinsi ya kuandika makala kitaalam, tunaanza na hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kuandika kichwa cha habari kinachovutia. Ikiwa unataka kuandika makala kubwa kwa ajili ya blogi, YouTube, Facebook, Twitter, unatakiwa kutumia wakati wa kuunda kichwa cha habari kinachovutia wasomaji na kuwaacha ukitamani ushauri wako au maelekezo yako. Hii ni hatua ya kwanza kabla ya kuchapisha makala yako. Na vitu vya kuzingatia katika kuandika kichwa cha habari ni hivi hapa vifuatavyo. Chagua mada yenye mvuto, kisha mada unayowakilisha iwe na wasomaji, nao watajisikia kulazimishwa kubonyeza na kupata suluhisho la kile ambacho wanachokipenda au wanachokihitaji. Kitu kingine, chambua makala za watu wengine. Chunguza makala za wengine, zinakupa mwongozo wa kile ambacho wewe una mpango wa kukiandika. Kitu kingine cha kuzingatia wakati wa kuandika kichwa cha makala, onjesha kichwa cha habari kinachopaswa kimpe msomaji hamasa ya kujua kusoma makala yako. Usimpe msomaji majibu kwenye kichwa cha habari. Kitu kingine cha kuzingatia katika kuandika kichwa cha makala, bado nipo hatua ya kwanza. Punguza maneno, weka maneno yenye mvuto zaidi. Kichwa chako cha habari kifanye kuwa kifupi na chenye nguvu iwezekanavyo. Ondoa maneno dhaifu na weka maneno yenye nguvu ambayo yatampa msomaji msisimuko wa kuendelea kusoma na kuendelea kufuatilia makala yako. Hatua ya pili katika uandishi wa makala, andika utangulizi wenye msisimuko. Unapokuja kwenye mtandao, urefu wa umakini wa watu ni mdogo zaidi kuliko makala ya kuchapishwa. Hivyo aya yako ya ufunguzi ni muhimu. Waandishi wa habari wanalitambua hili. Wasomaji huanza kuridhishwa na maelezo ya mwanzo wa makala, na maelezo hayo humfanya msomaji aendelee kusoma makala yako. Vitu vya kuzingatia katika kuandika utangulizi. Ingia kwenye akili ya wasomaji, ingia ndani ya viatu vyao na uandike kulingana na mitazamo yao. Waonyeshe unaelewa vizuri wanayopitia. Tambua nia ya msomaji kama vile wewe ndio msomaji. Kitu kingine katika utangulizi, washawishi wasomaji waendelee kusoma. Fanya msomaji ajue kuwa atapata majibu. Wasomaji wana wasiwasi gani? Je, wanajua nini kitatokea ikiwa hawatatatua shida ambayo makala linashughulikia? Je, ni hali mbaya au nzuri zaidi ni ipi? Muoneshe msomaji nchi ya ahadi ilipo. Mwelekeze msomaji wako kuwa kuna mwelekeo wa kile anachokihitaji kusoma au kuelezwa na kwamba ataweza kukipata akiendelea kusoma makala yako. Hatua ya tatu, wasilisha kile ambacho umekusudia kukielezea ili kupata wasomaji wa kubonyeza kwenye kichwa chako cha habari, kuwavuta kwa utangulizi. Na sasa ni wakati wa kutekeleza yote uliyoahidi. Kila hadithi unayosimulia au wazo unaloshiriki inahitaji kuwa na hoja inayounga mkono, jambo ambalo wasomaji wanaweza kung'ata, kufikiria kile unachotaka kusema na jinsi utakavyounga mkono. Njia nzuri ya kuandaa ni Tengeneza orodha. Wakati unawasilisha, zingatia yafuatayo. Weka kichwa kidogo cha habari baada ya aya kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu vinamwongoza na kumfanya msomaji aelewe kirahisi yale ambayo unayazungumzia ama kuyaelezea. Endapo msomaji ataona maandishi mengi anapokuwa anasoma bila kusimama kwa kutosha, watahisi kuwa wamezidiwa. Ni kama kwenda safari ya basi na kuambiwa hakutakuwa na mapumziko. Hilo litawapa wasiwasi. Wakilisha kile kisichotarajiwa na makala yako lazima iwe ya kipekee inayofungua macho. Ushauri wako unatakiwa uwe wa kweli na wa kusaidia wasomaji. Usiwanyime wasomaji wako yaliyomo. Wape ushauri kamili na wenye nguvu. Ukarimu wako kwa wasomaji utawafanya wawe wasomaji na wateja waaminifu. Tengeneza mfumo au fuata mfumo. Kadiri makala yako inavyokuwa na mfumo mzuri, ndivyo msomaji anavyozidi kupata hamasa ya kuendelea kusoma. Angalia mwanzo, katikati na mwisho wa kila sehemu unayoandika, na uende na mfumo unaoongozana. Mwanzo na mwisho uwe mzuri, kama vile utangulizi wako ama hitimisho vinavyoweza kunyakua wasomaji. Pia unatakiwa kuwa na maelekezo ya makala yako yaanze na kumalizia hivyo hivyo. Wafanye wasomaji wajisikie kuwa na hamasa wanapomaliza kusoma makala yako. Hatua ya nne ya jinsi ya kuandaa makala kitaalam. Fungua au maliza makala. Kama wasomaji wako umewapa kichwa cha habari, utangulizi na maelezo yaliyo mazuri, basi huna budi kuwapa mwisho ulio mzuri. Usitake wasomaji wako wajute kwa nini walisoma makala yako. Wape kitu cha kuchukua. Hamasisha wasomaji wako, waoneshe kuwa umefika mbali, wana uwezo gani, ni maisha gani yataonekana kama tu watatumia ushauri wako. Wafanye waone kwamba haijalishi wameona nini au wamehangaika sana, lakini wakati wao ni sasa. Kwa upande wa hitimisho kiujumla, ukikamilisha makala yako, chukua muda wa kupumzika. Rudi kuipitia tena makala yako baada ya mapumziko kama msomaji. Kisha maliza kupitia makala yako, fanya matengenezo, boresha makala yako. Unaweza kuongeza picha, video na viambatanisho vingine vinavyoweza kufanya makala yako ivutie kwa wasomaji. Ukiona ipo tayari, unaweza kuchapisha makala yako. Na hivi ni kwa ufupi tu jinsi ya makala ya kitaalam inavyoandikwa. Chagua mada na uandike kichwa cha habari, andika utangulizi mzuri, orodhesha vidokezo vichache, andika hitimisho ya makala yako, hariri na kurekebisha na kutengeneza makala yako, chapisha makala yako. Ukitumia njia hii na kuongeza ubunifu wako, hautapata shida katika kuandika makala yako. Kama ni mara ya kwanza kuandika makala kwa njia hii, itakufanya uwe mtaalam kwenye tasnia hii ya kuandika makala. Haitakuwa rahisi kila wakati, ila utakuwa na muundo wa wakati unapokwama. Fanya mazoezi kila wakati, mwishowe utahisi tu ni hali ya kawaida katika uandishi wa makala. Je, wewe unaweza kutuambia maendeleo yako katika uandishi wa makala? Mtazamaji wa Esta TV, hadi kufikia hapo sina la ziada. Leo nilikuwa nazungumzia namna bora ya kuandaa makala kitaalam. Ulikuwa nami mwanzo hadi tamati. Jina langu ni Astrida Samuel.